For experience, sitaki kuwalaumu sana wasanii.
Yeah. According to experience.
Yeah.
Yeah.
Sitaki kuwalaumu sana wasanii, ila nachoamini ni kwamba hawapewi ile heshima ambao wana deserve kama ma legendary.
How?
Ndo naenda sasa huko. Kwanza, kitu cha kwanza nitolee mfano nchi kama Nigeria.
Yeah.
Leo Burnaboy jana tumemsema kwamba ni msanii ambaye analipwa pesa nyingi Afrika.
Yeah.
Lakini Burnaboy hawezi kufanya chochote pasina kwenda kwa 2FACE.
Wow.
How?
Are you understand?
Yeah.
Yes.
Yani brother, I appreciate. Hata wakikutana maklab au wapi, yani 2FACE ndio kaupeleka ule mziki wapi kimataifa kupitia African Queen.
Yeah. Yeah.
Kwa Nigeria nzima hawezi kumwacha sehemu yoyote. Sijui kama umenielewa.
Yeah.
Hawezi kumwacha sehemu yoyote. Kwa hiyo ile value ambayo anapewa 2FACE na msanii ambaye analipwa Afrika nzima, unadhani 2FACE anaweza kufanya vitu vya kijinga? Unaweza ukamwona 2FACE kwenye madaladala? Unaweza kumuona 2FACE kwenye social media anaongea vitu vya kipuzi? Kwa kwanza sisi wasanii wetu wamekosa semina ya kujitambua wao ni wakina nani.
Yeah. Yeah.
Kama Zara leo siwezi nikakuappreciate unachokifanya, kesho utaposti vitu vya kipuuzi kwa sababu haujui value yako. Haujui kwa nini uko Bongo FM, haujui kwa nini uko Flava, lakini sisi ni wakubwa ambao kuna watu wanatutazama kama mifano.
Yeah. Yeah.
Ndio maana ukipitia peji za kila mmoja hapa kuna namna. Na ndio maana labda niwaambie msikilizaji wangu, kuna muda tuna complain baadhi ya vitengo kwamba jamani msiposti hichi, sio kwa sababu mbaya, kwa sababu tunalinda kile ambacho tunachokizalisha. Are you understand?
Yeah. Yeah.
Kwamba value, kuna watu wanatutazama kwa jicho yani wanatutazama kwa jicho lingine.
English uncle, English uncle. Ah, noma sana.
Narudi sasa, kwa nini hawaheshimiki?
Eh.
Kwanza wao wenyewe, sijui kama umenielewa, wao wenyewe wamenyimwa nafasi. Yeah, wao wenyewe wamenyimwa nafasi ambayo ya kuelimishwa kwamba bwana we ni Feruzi. Hivi Feruzi unajua ulishaimbisha taifa zima eh? Yeah, Feruzi unajua ni mtu fulani unaonekana hivi, kwa vitu fulani vitu fulani utaki kuvifanya. Kulikuwa kuna semina nyingi sana za wasanii kipindi kile marehemu Ruge yupo, nimeshashuhudia pia akiwaambia namna gani ya wewe kuwa. Na ndio maana unaona generation hii hakuna msanii anafanya vitu vya kijinga. Umeshanielewa?
Hakuna wasanii wanaofanya vitu vya kijinga.
Sio wengi hivyo. Yani baada ya Mastermind kuondoka ndio unaona kila mtu, lakini hebu angalia kile kizazi cha Mastermind kuanzia 2010 RG, umeelewa?
Who is the mastermind? Yeah, who is the mastermind? Yeah, okay. Yeah.
Kuanzia 2010 mpaka kipindi cha 2020 na kadhaa walikuwepo.
Walikuwepo bwana. Sema social media hazikuwa zina uwezo na nguvu.
Tumalize hapo Msiri, tumalize, tumalize.
Lakini so tukiangalia hawapewi ile value kwa sababu wao wenyewe hawajapewa elimu. Unajua kiatu cha ustani kiatu kizito sana eh?
Yeah.
Sijui kwa maeneo. Na ndio maana nchi za wenzetu unapokuwa star kuna namna ambayo unapewa treatment ili ujitambue vitu gani ufanye na vitu gani usifanye. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nawaomba kwa wasanii wa sasa hivi wawape heshima, sio kumwalika tu kwenye show alafu namwalika kwenye show, the way treatment unaompa ni kwa sababu aje akupe mileage wewe, kwa sababu inspector yupo kwenye show yako. Inspector nani? Inspector Babu. Lakini kuna namna ukifanya as respect kwamba huyu mtu ameweka alama kwenye mziki wangu ambao leo mimi umenipa Rolls Royce, leo mimi umenipa gari kubwa, muheshimu kwa namna ambavyo walivyofanya. Ukiangalia history ya Bongo Flava zamani imejengwa na kina Juma Nature. Sawa, kina Juma Nature wanaenda na ndala. Ina maana pale kuna ukosefu wa kujitambua yeye kama nani, kama star, watu wanakutazama. Kwa hiyo nadhani ifikie sasa time kwa wasanii wa sasa hivi, hata kwenye jamii yetu tuweze kukubaliana. Mwambie mtu anapopatia na mkosoe mtu anapo. Tumekuwa na jamii ambayo
Asante, asante.
Sawa mzee.
ukikosea ndio unalaumiwa.
Asante ndugu Msiri.
Asante Msiri.
Tuko vizuri.
Nimalize nisimalize?
Asante bwana ndugu
Umemaliza, umeweka sawa mpaka hapo
Asante sana.
Msiri.
umenyoka.
Yeah, sure.
Mimi nadhani nimeenda mbele zaidi tu walipoishia ndugu zangu, mimi nimekimbia mbali zaidi hao.
Yeah.